Fayaqulu alhajaru washajar, itasema mawe na miti, ya muslim, ewe Muislamu, hadha yahudiyun, huyu ni Myahudi, khalfi, kajificha nyuma yangu, taal, njoo ewe Muislamu, faktulhu, umuue. Umeelewana? Ndio maana unakuwa kwamba kila kitu katika ulimwengu isipokuwa mwanadamu na majini, lakini vitu vyote hivi vina istislam, yani vinamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, kila kitu, hakuna hata kimoja isipokuwa kitu hicho kinamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi wanadamu hamuelewi tasbihi yake. Kwa hiyo kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Tatizo ni sisi wanadamu hatuelewi namna ambavyo vitu vile vinafanya nini, vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Siku moja tulizungumza darasa kama hili, mmoja akauliza, sasa Mwenyezi Mungu anasema moto ameuandalia wanadamu na majini, moto huo ambao kwamba utakuwa unatiwa mawe ndani yake, mawe yote yanatiwa motoni ili kuungue, kufanya ule moto wake mwako mkali. Tumeelewana? Akasema sasa hawa majini wabongo kwa moto, sasa wataunguaje mtu wa motoni na kwa moto? Tumefahamiana sisi? Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema kwamba majini, moto akauandalia mwanadamu, wala darana li jahannama kathiran min al-insi wal jinni, jahannam tutaijaza wengi, tutaijaza katika watu wengi ndani yake nani? Wanadamu na majini. Sasa majini ambao tunakana na moto, sasa ndio wanauliza wataunguaje? Ya jepesi. Kamwambia wewe Mungu, kwa nini? Anasema kwa udongo. Hebu tuchukue ile tofali ile kwa udongo ile. Anasema hata simenti ni udongo. Alafu nipigwe la kichwa. Usiumie wewe, si udongo na ule si udongo. Usiumie. Sijui mnaelewa? Tayeb. Kwa hiyo kila kitu ulimwenguni kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Wakati mwingine yusabbihu lillahi ma fi samawati wa fil ardh. Kila kitu, kila kitu. Sasa vitu vyote hivi, miongoni mwa vitu ni mawe na majini, ni mawe na miti. Siku hiyo ya vita vikubwa baina ya Waislamu na Mayahudi, mpaka miti na mawe vitasema, ya muslim wa Islam, hadha yahudiyun khalfi, huyu nyuma yangu ni Myahudi, taal, njoo, faktuluhu, muue. Anasema Mtume, illa al-gharnaq, illa al-gharnaq, isipokuwa mti fulani hivi, kuna mti maalum unaitwa al-gharnaq, ndio unatoa matunda fulani hivi kama chongoma chongoma matunda yake. Miti hii inaota sehemu Palestine, katika Beit Maqdis, ndio miti iko kule hii miti. Mti huu Mtume anasema fa innahu min shajari yahudi, huo mti ni katika miti ya Kiyahudi. Kwa hiyo miti yote itawasaidia Waislamu kwa kuwa expose, kwa kuwatoa na kuwaanika Mayahudi wapate kuuawa, isipokuwa mti huu mmoja, Mgharnaq. Na Mtume akisema illa ni kwamba huo ni mti wa nini? Wa Kiyahudi. Hadithi hii inafundisha kwamba thubutu qitali muslimina lilyahudi, kwamba imethibitika kabisa kwamba vita baina ya Waislamu na Mayahudi vitakuwepo, vilikuwepo, vipo na vitakuwepo ila qiyami saa.
Wantisara alayhi, na vile vile ushindi juu ya Mayahudi upo insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda. Wa hadha min akhbari al-ghaib, na habari hizi ni katika habari za ghaibu, hakuna ajua isipokuwa nani? Allah. Alladhi yajibu al-imanu bihi, ambayo yalazimika mtu kuamini habari kama hizi, yalazimika Muislamu kufanya nini? Kuamini. Ndiyo sifa ya Uislamu, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Sisi tunasimamisha swala, lakini sifa yetu ya kwanza ili baada ya kuamini kufanya nini? Kuamini siku, kuamini mambo ambayo hayaonekani. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Nani hao? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo ambayo wameelezwa habari zake hali ya kuwa hayakuyaona. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba kutakuja vita vikubwa sana baina ya Mayahudi na Waislamu. Na mengi haya yamesema Qur'ani iliyataja yametokea. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Jalla waala amesema katika Qur'ani katika sura Al-Hashr, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur. Hawa Mayahudi hawawezi kupigana na nyie isipokuwa wawe katika mkusanyiko mkubwa, tena katika ukuta mkubwa, wawe nje ya ukuta wanakuja vita. Na ukiangalia wa fi'lan Mayahudi walipoteka Israeli walijenga ukuta mkubwa kabisa, wala haifishinani. Ukiingia katika Google ukiangalia Israeli map unaona imezungukwa na nini? Na ukuta. Ndio hii fi quran muhassanatin au min warai judur. Tumeelewana? Lisema iliyopita kwamba mambo mengi ya kiyama tunayatekeleza sisi bila kujitambua kwamba sisi tunatekeleza mambo ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwamba kiyama kitasimama. Akasema Allah, ba'su bainahum shadidun, vita kwao vitakuwa vikali siku hiyo. Sifa moja kubwa waliokuwa nayo Mayahudi ambayo si hatuna na wanafiki, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona wako pamoja, ndugu zangu, kadha kadha, uongo tu, uongo tu. Wamekusanyika kwa ajili ya kupiga vita, lakini wakiondoka pale, kila mmoja ana muda mwenziwe. Tumeelewana? Kila mmoja the fact, hakika ya kwamba hawezi kukabili mpaka apate mwega, atafute adui mwingine ya wapate wawe tima pamoja ndio wakukabili. Hiyo ni tosha kabisa kwamba hawa hawako pamoja, isipokuwa interest yao ni juu ya koo letu. Dhalika biannahum qaumun la yaqiluna, hii kwa sababu wao ni watu ambao kwamba hawana akili. Hawana nini? Hawana akili. Kwa hivyo habari hizi wala budda an yaqa kama mathalan, lazima atokee kama Mungu alivyosema, lazima. Wallahu a'lam bi zamani, kilichopo ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anajua wakati wa kutokea ni upi. Tumeshaona hii aya katika Al-Hashr 14, Mwenyezi Mungu aliposema kwenye ukuta ishatokea muda mrefu. Tumeelewana? Twende hadithi nambari 14. Wa anhu radhiallahu anhu, kana huyo huyo Abu Hurairah Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema Mtume Mwenyezi Mungu amesema, walladhi nafsi biyadihi, na apa yule ambaye kwamba nafsi yangu imo katika miliki yake, la tadhhabu dunya, haitaondoka dunia. Maanake ni kwamba kiyama hakitasimama hata yamurra ar-rajulu bilqabri, mpaka itafika pahala mtu atapita katika kaburi, fayatamarraka alayhi, subhanallah, akagaragara juu ya kaburi lile. La ilaha illallah. Atafanya nini mtu? Atagaragara Juu ya kaburi lile ambalo amepita. Wayaqul, na atasema ya laitani makana sahibi hadha alqabri, natamani mimi, bora mimi ningekuwa nipo katika nafasi ya maiti huyo aliyozikwa. Anaomba mtu angekuwa yeye kafa kazikwa pale. Leo sisi tunaomba tuishi sana duniani, tunafanya kila njia, ukiumwa na hangaika, unaitaka dunia. Itafika pahala dunia hii unataka uondoke kabisa, huna haja nayo tena. Anasema utafika katika kaburi, atagaragara mtu na atasema sasa kwamba ya laitani, ole wangu, natamani mimi makana sahibi hadha alqabri, ningekuwa ndo mimi niliozikwa hapa. Maanake hapo itakuwa tena hakuna tena kilichobakia, ushenzi ushenzi mtupu duniani baada ya kufa. Na haiko mbali hiyo, haiko mbali. Na kutamani kifo kwa Muislamu haifai, kwa Muislamu haifai, kwa Muislamu. Walaysa bihi dayn, na si kwamba huyu anatamani kufa labda kwa sababu ana deni kubwa. Wama bihi illa albalaa, hakufanya hivi si kwa sababu ya nini? Mitihani ya dunia imefika. Mitihani imekuwa mingi mpaka mtu anatamani kufa. Kwa hiyo anatamani kufa kwa sababu ya madeni? Hapana, kwa sababu ya mitihani, mitihani barabarani, mitihani majumbani, mitihani makazini, mitihani katika nyoyo, watu kwa hawalali, balaa kwa Mungu. Mtu anatamani afye bado, na sio mbali sana kwa kwenda. Tumeelewana? Fitna zitakuwa nyingi mno. Mtu anaamka asubuhi akiwa Muislamu, analala akiwa kafiri. Naam, yabiu duniyahu bigharadhi dunia, anauza dini yake kwa sababu ya pato la kidunia. Hatari, hatari kweli kweli.
Hayo yanatokea.
Yashaanza kutokea. Vijana wangapi waliokimbilia wakienda huko Uingereza, wengine Marekani, fika kule mtu anabadilisha dini. Hapo anasema maana nipate green card, si nipate nini kuishi citizenship, si nipate nini. Alipojibu Mtume akasema zamani haya, mtu atauza nini? Atauza dini yake kwa sababu ya dunia, atauza imani yake kwa sababu ya dunia. Tayari ishatokea, tayari sasa. Yaani sisi tupo katika zama za mwisho, lazima tukubali mengi ambayo Mtume kayataja tayari tunaona kwa macho yetu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, sayati alaykum zamanun, itakuja kwenu nyakati ambazo kwamba lau wajada ahadukum almaut yubaa, yalaiti mmoja wetu atakuta sokoni au dukani yanauzwa mauti, lashtarahu, atanunua haraka sana. Itafika zama itakuwa mtu kama anakuta mauti yanauzwa haraka sana ananunua, kwa sababu kesha choka na dunia hii. Chafika hapo. Tumeelewana? Ndio mmoja katika Waswahili akasema, wa hadha al-aishu ma la khaira fihi ala mautun yubahu faashtarihi. Na haya mauti haya maisha hayana kheri nayo. Hivi jamani, mauti hayauzwi kila nikanunua. Ala mautu yubahu faashtarihi, jamani, haya mauti hayauzwi, wapi yanauzwa nikanunua, nimechoka na dunia, taabani nafsi yangu. Anasema Al-Hafidh Al-Iraqi rahimahullah, wala yalzam kaunuhu fi kulli balad, wala hailazimiki dalili hizi kuwa itatokea dunia nzima kila pahala kwa hivi, hapana. Wala kulli zaman, wala si kila nyakati, wala fi jamii Na vile vile sio kwa kila mtu, bal yasduqu ala ittifaqi lilba'd fi ba'd aqtar fi al-ardh. Lakini kama nilivyosema, ile kutokea katika baadhi ya miji na katika baadhi ya nyakati, tayari Mtume amesema kweli itatokea. Leo hii vijana wangapi, watu wangapi wanajiua? Yeye kununua mauti vile wangapi wangapi wanapanda katika nyumba kubwa la ghorofa, mtu anajitupa, anakula madawa ya kulevya, anajioverdose makusudi, mtu anakufia mbali. Mmoja nimeona akisimama katika njia ya train, electric train, kasukavizia train na kuja akajirusha, akapigwa chanika chanika kama nyama ya sambusa. Sasa ndo Al-Hafidh Iraqi anathibitisha hivi kwamba sio kila mji itakuwa hivi. Kule kwa imetokea mara kadha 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 tayari. Tumeelewana? Wala maneno haya Mtume hayendi kinyume yakapigana na maneno mengine aliposema kwamba mmoja wenu asitamani mauti hata siku moja, hapigani. Kwa nini? Lianna muqtada hadha alhadith, kwa sababu madhumuni ya hadithi hii al-ikhbar ni kutupa sisi habari, sio kutuhalalishia kutamani mauti. Al-ikhbar amma yakun, kutupa habari kwa yale yatakayotokea. Walaisa fi taarudi lhukmi shar'i, na haiji kupigana na hukumu za nini za kisheria kwamba mmoja wetu asitamani kufa. Hapana, tumeelewana? Waqala al-Hafidh Ibn Abd al-Barr, mwingine katika maimamu anasema vile vile kuhusu hadithi hii, wa dhanna ba'dhum, kuna watu wanadhania anna hadha alhaditha, kwamba hadithi hii muaridun linnahyi tamanna al-mauti, tamanni al-mauti, kwamba hadithi hii inakwenda kinyume, inapigana na makatazo ya mtu kutamani kufa. Hapana, walaisa kadhalika, sio hivyo. Wa innama fi hadha, na hii ni kwa sababu anna hadha alqadar sayakun, kwamba makadirio ya Mwenyezi Mungu haya, kudra ya Mwenyezi Mungu hii lazima itakuwa bishiddati tanzilu nasi binnasi, kwa kule kuwafika watu kwa wingi, min fasadi lhali, kuharibika kwa hali za watu, fi dini, katika dini zao, au dhafihi, au udhaifu wake wa hali yake nafsi yake, au khaufi dhahabihi, au hofu ya kuondoka kwake, la lidhararin yanzilu fi jismi. Tumeelewana? Kwa sababu nilijua swala hili litakuja, kwa hivyo lazima tueleze maimamu wamesema nini katika hadithi kama hii. Almuhimu kwamba yukrahu lilmumin, muislamu ni karaha kwake, an yatamanna almaut, kutamani nini? Kufa, inda ma yashtadu alayhi bala, wakati anapata matatizo, illa an yakhsha alfitnata fi dinihi, mpaka pale atapokuwa ana wasiwasi kwamba mtihani sasa utajikuta katika dini yako. Hapa mtu anatamani kufa. Mitihani kuna namna mbili, na mtihani katika dini na dunia. Mitihani ya dunia inatukuta migumu, mtu unaumwa mpaka unaona roho inatoka, dhiki na kutoka dunia mpaka unatafuta pa kuelekea. Lakini maadhali mitihani hii haikugusa dini yako, bado mshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa ala. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni yenye kuondoka, dunia haidumu. Dunia kila siku unapoishi unapoiondoka. Hii dunia kila siku zikipinduka, leo Jumaa ngapi? Ijumaa, kesho Jumamosi, ndio inakimbia hivyo. Adunia mudbira, dunia geuka inakimbia, na kiama ndio kinatujia. Kwa hiyo dunia si kabisa ya kusikitikia, dunia si katika kitu cha nini cha kusikitikia. Kwa hivyo Mtume akasema katika hadithi ya Imam Bukhari, la yatamanna ahadukum al-maut, mmoja wenu asitamani kufa, illa imma muhsinan, kama mtu huyu anaweza kuwa ni mtu mwema, fala'allahu yazdad, basi atamani kuishi kwa sababu huenda akaongeza nini, akaongeza wema wake, akaswali, akafunga. Wa imma musian, na kama atakuwa mtu mbaya, Falaallahu yastatibu, anaweza akaleta toba akatubu. Kwa hiyo ala kulli hal, katika kila namna mtu asitamani kufa, lakini hadithi tunazungumza sisi inatuelezea yale.